Unanisikia? Gigy amechafua hali ya hewa. Eti dada nunua simu. Ah, mi hata sijuagi hizi simu mnazosemaga ninunue kila siku. Mi simu yangu ni 22 Ultra. Hi. Simu yangu ni Samsung 22 Ultra. Sasa I don't know which kind of phone you want me ninunue. Promoter wa kimataifa. Hatari. Anyway, mimi sina time sana. Sina muda kabisa yani wa kuongea. I just want to address one thing. Okay. First of all, mimi whatever was going on kwenye show yangu, whatever went on kwenye show yangu, hayo mambo yalishaisha. So kwa Gigy kuongelea kuhusu sijui promoter hivi promoter vipi, I was meant kunyamaza, lakini inabidi ni address kitu kimoja. Kwanza, mimi sina huo muda leo, yani sasa hivi wa kuanza kugombana, sijui Gigy kasema hivi, Gigy umesema hivi, mara sijui nini. I'm not gonna do that. Cha pili, nimeshangazwa na kitu kimoja kusema kwamba kadi za Afrika hazifanyi kazi UK. Jamani, kwani ushamba gani ambao yani Gigy you don't know kabisa kwamba CRDB, NMB zote hizo kadi zinafanya hapa kazi? Mbona watu wa CRDB wengi tumefanya Tanzanian Day, wametufungulisha akaunti. Kina Harmonize wanakuja wananunua vitu kutumia akaunti zao. Rayvanny amekuja juzi amenunua vitu kutumia CRDB. Sasa yani kweli wewe Gigy ndo hujui kwamba kadi yako inafanya kazi? Alafu kweli unasema alafu you're contradicting yourself. Mara umelala kwenye kochi. Interview yako unasema umelala chumbani. So which is which? Ulilala kwenye kochi au umelala chumbani? Na kama umelala chumbani Gigy, of course nimekupa respect kubwa ya wewe kulala chumbani kwangu. Nimekuachia chumba, which you know it's true, nimekuachia chumba. Umelala chumbani kwangu. Gigy, wewe mara ulisema hujalipwa, lakini umekubali kwamba umelipwa dola 500. Gigy, mimi sikukuleta kwa ajili ya wewe kuperform. Mimi nikuleta kwa sababu najua wewe ni single mother na watu walikuwa wanakubezi, mara sijui hujatembea, hujaenda sehemu, hujaenda hata Dubai na nini na nini. Umeona? Na wakati nakukatia ticket nilikuuliza, when do you want to come back? Ulisemaje? Ulisema umechoka na Tanzania, you want to rest, ufanye mwezi mzima. Na tukakubaliana nikikufanyia mwezi mzima, Gigy, utakaa nyumbani kwangu, whether ulale kwenye godoro, whether ulale wapi, it doesn't matter. At the end of the day utakaa nyumbani kwangu ili ukae upumzike. Lakini Gigy, mimi siwezi kuwa there all the time ulivyokuwa unataka wewe. Sijakunyima chakula, sijakunyima chochote. Ulivyoniambia unataka kubadilisha ticket Gigy, nilikukubalia mpaka nikasema nitakubadilishia ticket. Nimeshabadilisha ticket paundi 500 Gigy, what did you tell me? Ulinipigia simu kaniambia no Dana, ticket cancel, nimeshapata watu wale masponsa wangu, i cancel ticket. Umeona? Nikakukanselia ticket which you asked me to do that. Na wewe Lady nao unaangalia watu wa kuwaleta huko. Umeona? I did cancel your ticket. Kwa hiyo kila Gigy, mimi sijawahi hata siku moja kukuongelea kwenye mitandao hata mara moja. Lakini wewe ndo ulikuwa una mara misaada, mara watu unawaambia unateseka. Mimi nilikuwa na deal na mtu ambaye hiyo show ilikuwa inaitwa Zari White Party. Na ndo maana mimi nilikuwa hata mara moja sijawahi kukuongelea kwenye live yangu yoyote. We Coffee Table, you have nothing on me. Kama utaki, kama you don't want to listen, you don't even have to be on my life. Sasa sijui umepata nini? Hauna chochote, unajifanya eti sijui wewe. Coffee Table, Ulishawahi kusaidiwa kitu gani na Zari? Mbona una makasiriko? Anyway, I'm not gonna deal with you. Mimi I'm dealing with watu ambao nimewaleta. Mimi ninachokisema nimesema, nafanyaga show, naleta wasanii kwa roho safi, naleta wasanii kwa roho yangu mimi. Hizo hela zangu ambazo mnasema hasina, ndo hela ambazo zinafanya visa, ndo hela ambazo zinafanya work permit, ndo hela ambazo zinakata ticket. Na kama mnajua, sijawahi kusimama sehemu nikawaambia watu kwamba mimi LADYNAA ana hela nyingi. Sijawahi kumwambia mtu mimi ni milionea, lakini mimi nina tabia moja, hicho hicho kidogo ninachokipata ni kitu ambacho napenda nigawane na mwenzangu, kwa sababu nikiona kwamba Watanzania mbona wenzetu Uganda nini wanakuja huku, basi ngoja na mimi kama nimepata chance ya kuweza kuwafanyia wenzangu visa niwafanyie, waje wa nini wafanye platform wafanyeje. Umeona? Sasa we unavyokuja kusema we umenisaidia kuleta Ulaya Gigi, wakati unaongea we mwenyewe ulisema dana, basi bora mi nije nitakaa na we, nitakaa kwako, mi sina shida. We did that and I did that. Sasa unakuja kuona eti sijui mimi, we unasema kuhusu sijui sijakununulia sigara. Mimi sijamleta mtu Ulaya kwa ajili ya kumnunulia mtu sigara. Gigi, unavuta bangi 24/7. Okay, mimi nina watoto, siwezi kukuencourage wewe kuanza kukununulia bangi every second. I can't. And I think I'm sorry, hapo ndo tuliposhindwana, kwa sababu mimi nianze kukununulia bangi huku, ununuliwa bangi huku, hapana. Kwa sababu kama wewe ungekuwa una kadi yako labda ya NBC, ya NMB, ya wapi, unanunua, zinatumika, kadi zinatumika huku vizuri tu. Sasa sioni, I don't know what you're talking about kwamba eti kadi za Afrika hazitumiki hapa.